Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutafuta tumekutana kwenye pazote kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ambayo inamhusu mwanadada ABBYCHAMI pamoja na Zereri Paula. Tuko hapa na ABBYCHAMI pamoja na Paula. Unaambiwa ABBYCHAMI pamoja na Paula kimeumana. Na warudisha kidogo nyuma, kwa nini Paula pamoja na ABBYCHAMI nasema kimeumana? Mwanzoni kabisa tetesi ambazo zilikuwepo, ilikuwa inasemekana kwamba mwanzoni kabla ya Paula kuonekana yuko na Marioo, ilisemekana kwamba mwanadada ABBYCHAMI, Abigail Chami alikuwa anatoka kimapenzi. Ilikuwa wanasema kwamba wana mahusiano ya kimapenzi na mshikaji Marioo, na ikatrend kweli kweli hadi kafikia hatua ABBYCHAMI akawa anamuuliza kwamba inasemekana wewe una mahusiano na Marioo, lakini ABBYCHAMI akakanusha sio kwamba hapana, ni issue ya project tu. Lakini huenda unajua sometime ile story zile mtu anazungumziwa kwamba una mahusiano na mtu fulani, yeye anaweza akawa anatamani iwe hivyo, lakini wakati haujaamua, muda haujaamua kwamba niwe na mahusiano na huyu mwanaume. Huenda alikuwa anapenda ABBYCHAMI azungumziwe kwamba ana mahusiano na Marioo, lakini alikuwa hajafikia time ya kuruhusu kwamba yes, na anaamua kuingia rasmi kwenye mahusiano na huyu mwanaume ambaye ni Marioo. Kwa hiyo ABBYCHAMI ikapelekea kukosa nafasi ya kumpata Marioo baada ya Marioo yeye kuamua kwenda upande wa pili. Watu wengi walizungumza kwamba ABBYCHAMI na Marioo wanaendana, yeye mwenyewe huenda alikuwa anaziona zile comment za kwamba mnaendana sana na Marioo, na huenda alikuwa anatamani awe na Marioo kweli. Au huenda walitembea kweli na Marioo, lakini Marioo ikafikia tu akaamua tu asiendelee naye, akampiga chini. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza watu ni baada ya kuona mwanadada ABBYCHAMI pamoja na Paula wamepigana block. Manake Paula amemblock ABBYCHAMI, lakini pia ABBYCHAMI amemblock Paula. Hawataki kabisa mazoea. Wanaambiwa kwamba walikuwa wamejifollow each other. Paula alikuwa amefollow ABBYCHAMI, lakini ABBYCHAMI alikuwa amefollow Paula. Lakini cha kushangaza wameamua kujiblock. Ni nini sababu? Kwa hiyo watu wengi wanahisi ni wivu wa mapenzi. ABBYCHAMI ameumia baada ya kuona Marioo kaamua kwenda kwa Paula, na sasa hivi mapenzi ni moto kweli kweli. Huenda ABBYCHAMI alitamani kuwa naye, sasa ndio hivyo mambo yakawa ndivyo sivyo, ikapelekea sasa kufanya maamuzi kama hayo. Paula baada ya kuwa amemblock na lakini pia ABBYCHAMI amemblock Paula, akapost emoji akiwa anacheka kweli kweli, anacheka mpaka anatoa machozi, manake anamcheka ABBYCHAMI kwa kitu ambacho amekifanya. Inaonekana kweli mapenzi yanatesa watu. Inabidi Paula sasa amlinde mwanaume wake, maana watu wanaomtaka ni wengi, ni wengi kweli kweli. Wasema kwamba Paula na ABBYCHAMI rasmi wamelambana block Instagram. Wasema huyu mtu na mamake wanaishi kwa kiki sana, kipindi chao ni kugombanisha watu tu. Wasema kwamba mama wa Abi ni kama mamangu, mtoto mwenye kulala na babake wa kambo lazima amkanye mwanae. Urafiki wanaweza kutembea na baba Abi muda sio mrefu. Wanasema kwamba du, we naye hivyo kila peji ukifanya hapo. Wanasema kwamba du, asante, hata mimi mamangu yuko kama mama Abi, mahali yoyote akiuliza atasema nina bikra. Wanasema kwamba du, najua hapo chanzo ni Marioo si kingine, maana Abigaili aliwekeza sana kwa Marioo akijua atapendwa yeye, kumbe Marioo kadata na Paula, that's why ameamua kumblock. Wasema kwamba kabisa 100% sababu itakuwa ndio hiyo. Wasema hey, hii ni exclusive jamani, sio kweli jamani. Wasema kwamba naomba mtu asiguse comment yangu. Wasema hapa tatizo ni Marioo, sio kitu kingine. Marioo ndo chanzo cha yote. Marioo ndo amesababisha hawa watu wanaenda kukosana. Naomba so kwamba mjanja ni Abi hajatumika, lakini akublokiana tushazoea. Kama kuna mtata zaidi ya mwenzake amloge tu, tutangaze mshindi ni nani, lakini kublokiana wala sio shida zetu. Sonia anakunywa zake juisi kwa mrija, anacheka tu kula aliko. Wote ni wale wale tu, sema mwingine anajifanya kama gazeti la Mwanasport, alafu mwingine ni msiri kama kigogo. Wasema Paula akae single tu, maana kila sehemu anayogusa kuna mtu nyuma yake, nyuma ya pazia. Kuna takataka na bikra umechagua wewe, watajua wenyewe.
Shida ni bikira tu jamani, wala sio kitu kingine. Another day in parades. Wasema bikira na takataka katika 1 na 2. Wasema kama bikira katoboa kitovu, labda bikira ya msioni. Anasema vitoto vya 2000 bana, kama ako kapaula kwanza katakuwa na UTI sugu. Wala hakana kitu chochote cha kunishawishi mimi nikasifie nikazuri. Wasema kwamba ameshaona Marioo ameendea Toto Bichi, ameamua kuumia, maskini wa Mungu ameamua kumblock, lakini inaonekana alikuwa anampenda kweli kweli, alikuwa anampenda sana. ABBYCHAMS alikuwa anampenda Marioo, lakini Marioo ndo akabidi amwache huyu mwanamke. Kumwacha mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo kweli kweli. Mambo yamekuwa kimshedede. Wasi kwamba ila ni kweli bana, hawa watu walikuwa wanatamani wote wewe na Marioo, lakini Marioo wote kawakataa ki design, amewakataa ki design. Mbona yupo nao? Hajawakataa mtu yoyote bana hapo. Wasa kwamba kwa hiyo shida ni nini jamani mpaka wameamua kublokiana? Ni Marioo au shida ni nini? Maana watoto wadogo wanagombania mwanaume, watoto wadogo wanagombania mwanaume. Kwa kweli watafika mbinguni wamechoka, wakiwa hoi tabani. Wakiwa hoi tabani kabisa. Wasa kwamba acha tu blokiane, sio shida zetu, acha wapambane na maisha yao, sio shida zetu, kila mtu apambane na hali yake. Ni wivu wa mapenzi tu wala sio kingine. Wasa kwamba yote kasababisha mama mtu kuzungumza zile kauli. Kuzungumza zile kauli ndo maana wamejiblock. Wasa kwamba hamna bana, ni issue ya mapenzi. Issue ya mapenzi ndio inasababisha haya yote yatokee. Jamani, mimi sio mwongeaji sana kwa umetoka hapo chini hospital, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baadaye kila makengele. Baada hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata update zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Kutana baadaye ndapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuwa nasi ili uweze kuendelea kuenjoy na kupata burudani kutoka kwetu sisi wana 2gether Online. See you once you see me kwa updates zaidi. Ciao.